Ukijua unayemwamini. Sisi hatufananishwi na wengine, ijapokuwa miili walionayo tunayo, hali walionayo tunayo, majina walionayo na sisi ndio hayo hayo tunayo, lakini sisi ni watoto wa Mungu aliye hai. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Iko ahadi ya kulindwa kwenye huu mstari. Saa ya kujaribiwa ambapo imefika kwenye huu mstari, iko ahadi ya kulindwa kaka, iko ahadi ya kulindwa dada. Mungu anasema iko, ameachia akulinde wewe katika saa ya kujaribiwa kwako, katika saa ya mashaka na hofu yako, Mungu yuko upande wako apate kutetea. Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari wa 10 unasema, neno la kwanza anasema ni subira. Mungu anatazama subira yako kwake, subira yako kwake, tumaini lako kwake, tarajio lako kwake, katika yale yaliyosema unayaamini hayo ya kwamba anaweza.
Haleluya. Ndio. Ndio.
Mungu anajaribu kutazama hicho kitu, au umewaweka pembeni, ni hofu, mtindo mmoja mbele kwa mbele na mashaka mbele kwa mbele, au unajua hakika pamoja na haya sawa, mmesema sawa, nitazingatia sawa, lakini yuko mwamba wa wokovu wangu.
Amina. Haleluya, haleluya.
Nasema na mtu asubuhi ya leo, mwamba wa wokovu wako yupo, hasinzii wala halali.
Haleluya. Amina. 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 Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ahadi ya kukulinda ipo. Anasema mimi nami nitakulinda. Hiyo 10b, utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu. Hiyo ni ahadi. Mwambie jirani yako, hiyo ni ahadi. Ukilisikia neno la namna hiyo, yani mtu anajikomiti atakulinda, kwamba njia unayoiendea ina vibaka, ina watu hivi, lakini mimi nitakulinda.
Haleluya. Amina.
Yaani ghafla anatokea polisi na bunduki, anasema sawa, ina majambazi, lakini mimi nitakulinda. Ndio maana unaona nina bunduki, twende tangulia, mimi niko pamoja naye. Si utaenda kwa ujasiri hiyo nzima? Sasa huyo ni mwanadamu. Mimi nazungumza habari za Yesu, anasema atakulinda katika hiyo saa.
Haleluya. Amina.
Utatembeaje sasa?
Haleluya.
Unajua kutembea kwa mkogo? Ulishawahi kusikia hilo neno? Sasa unapolindwa unatembeaje? Si unaenda unakanyaga kabisa. Yaani unatembea mpaka watu wasikie hivi huyu dada huwa anadai nini? Ah, yule si mlokole bana. Ah, anaendelea.
Haleluya.
Hivi kijana huwa anajidai nini? Yaani anapita hapa, anapokanyaga anapopita, alafu mara anapiga mruzi, mara anaimba tu hatusikii, kumbe anaugua ndani. Hivi huwa anajivuna nini? Ah, yule si mlokole, kwani wewe hujui?
Ndio.
Mtu anapopata ule uhakika ya kwamba analindwa, anatunzwa, analindwa.
Amina. Amina. Haleluya.
Alipokuwa anashuhudia baba hapa, nilikuwa natazama nikatafakari. Anasema ule usiku ikatokea hali haieleweki, lakini amefika, ameamua kuja asubuhi akijua mtetezi wake na mlinzi wake yuko kazini.
Amina.
Yako mambo ambayo hayako kwenye uwezo wetu, yako juu ya uwezo wetu, lakini si kwamba dalili hatutaona, lakini kwamba yako juu ya uwezo wetu na mwenye kuhusika yupo.
Haleluya.
Sisi ni kusogea mbele zake ya kwamba hivi ndivyo ilivyo, hatua tutachukua, kunawa tutanawa, lakini mtetezi wetu yu hai. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Hiyo saa tayari imeshakuwepo, haiji tena, ije lini tena?
Ndio.
Tangu kaskazini mpaka magharibi, kusini mpaka kusini, dunia nzima. Ukifungua redio, vyombo vya kimataifa, ufungue redio za nje, unakuta na picha wamechora kwa mtangazaji, wameweka hiyo nani. Wale wanaotazama wanajua ninachosema. Yaani wameshakuwa confused, wameshachanganyikiwa tena. Tunasemaje sisi?
Haleluya.
Haleluya! Haleluya kanisa! Haleluya! Hey, Bwana kwa nafasi tusibanane banane. Kwani wewe umeielewaje hii? Na shida na hii? Hii ndio yenyewe basi. Tumtukuze Bwana, tuendelee kusimama. Tuendelee kuliitia jina la Bwana. Haleluya! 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 Andiko linaonyesha kutaharuki kwa dunia.
Ndio.
Kujaribiwa kwake ni jaribu la watu wote, wala sio la watu baadhi. Hata sisi tumo humo humo ndani mwao.
Ndio.
Ni la watu wote, la dunia yote. Na mengi yamepita, yalikuwepo, yamepita mengi. Hata hili nalo litapita, wala hili sio ndio la kwanza, na lenyewe litapita kama yalivyopita mengine, na tutaendelea kuliitia jina la Bwana mpaka saa ya Bwana itakapofika. Haleluya, haleluya, haleluya! Neno huwa halisemi uongo, wala huwa halipiti bure. Lazima litimize kusudi ya lile neno lililoachiwa. Kama Bwana anasema atakulinda, uwe na uhakika atakulinda. Maana yeye si kama mwanadamu aseme uongo. Tunazungumza habari za Mungu aliye hai, aliyeketi juu mbinguni kwenye kiti cha rehema. Anakutazama na Biblia inasema anakuombea. Nilikuwa nashangaa ulipopita hapa, alafu ghafla nikiwa kule nikawa natazama hizo nywele zako.
Amina.
Alafu ukaja mstari ukasema hata idadi ya hizo nywele zake Mungu anajua. Hivi unajua? Amesema kwamba anajua hata idadi ya nywele zako. Nikasema sasa hizi ni 2000. Nikamgeukia mzee pale babu, nikasema sasa kwake ni ngapi? 800. Yaani natafuta kujua anajua juaje huyu? Anajishughulisha, anasema ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Jamani, wewe ni wa thamani, mwambie jirani yako. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo katika andiko hili kuna ahadi nzuri kwa walioamua kumwishia Kristo Yesu.
Amina.
Anasema atamlinda mtu wake anayemtegemea. Hata mimi naomba nilindwe. Hata mimi naomba ulindwe. Kwa sababu umemtegemea, umemtumaini. Na ni aibu iliyoje kwa anayemtegemea. Hivi watu wanasemaje? Tegemea hiyo shida imempata mtu wa Mungu ambaye anajulikana, watu wanasemaje? Hiyo nyingine, kwa sababu shida zingine zipo na muda wetu wa kaa upo pia, tuna muda, tuna mpaka, lakini mimi natafuta kile cha fedhea kikimtokea mtu wa Mungu inakuaje? Na kwa nini Mungu aseme anamlinda kama na hivyo vingine vipo? Lazima ana sababu. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu upo. Nasema ulinzi wa Mungu upo. Nasema ulinzi wa Mungu upo. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Katika Mithali 3:26, Mithali 3:26, Mithali 3:26 kwa wanaoandika. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Kwa kuwa Bwana ni tumaini lako, kama unaendelea kumwishia Bwana na kama umeendelea kujizamisha kwa Bwana, anasema atakulinda mguu usinaswe.
Amina.
Nikasema kwa nini anasema mguu? Kwa nini asiseme miguu isikamate, mikono isikamate?
Ehe.
Kwa nini? Kwa nini anausema mguu? Maana mguu ndivyo ulionileta toka hapa nilikotoka kule. Jinsi mmenikuta hapa nimeshafika. Ni mguu umenileta hapa, nimetembea. Anasema Bwana atakulinda ili usinaswe, ili usiende huku na huku ukayafanya hayo yenye kumpendeza Bwana na kumtukuza Bwana. Anakamata mguu. Bwana anasema kwenye mguu nitalinda ili apate kutembea sawa sawa. Haleluya! Kwa hiyo tembea ukijimwambafai, ukienda kwa ujasiri, kifua mbele, ukijua Bwana analinda miguu yako.
Hey. Hallelujah.
Acha kwenda kwa hofu.
Sawa kabisa.
Hofu, hofu, hofu.
Amina.
Ukitoka nyumbani asubuhi mwambie Bwana nashukuru nimevaa nguo, lakini sasa nipe lile joho lako.
Damu yako najifunika kuanzia utosi mpaka wayo wa mguu. Tuone hiyo korona kama ana uwezo wa kupasua damu ya Yesu. Tutaweka microphone tuseme Bwana kapasua damu yako kaingia.
Ndio.
Say, naongea na mtu hapa jamani.
Hallelujah.
Mpo hapa ndani au mmetoka? Haleluya! Haleluya! Bwana atalinda huo mguu ili uipeleke habari njema, watu wapate kujua ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakati wana hofu, wana mashaka, ni nani anayeweza kufanya hivi? Au tujifungie? Hapana. Mungu akubariki mzee kiongozi, ulipokuwa unatangaza matangazo hapa ya kwamba tutarudi tena Jumatano hapa tuje tuliitie jina la Bwana, tuombe Bwana. Hatuwezi kujifungia. Hii ndio saa yetu, ili Bwana apate kuinuliwa, ili Bwana apate kutukuzwa, ili mawazo yetu yabaki kufocus kwa uwezo wa Bwana. Tusijitenge na uwepo wa Bwana. Atautumia huu muda na kutupeleka mbali. Tusijitenge na kanisa la nyumbani. Maana watoto tumesema kwa sababu hawana ufahamu wa kuweza kutulia na kushika hiki na hiki wakiwa nyumbani. Nyumbani sasa nikashangaa sasa, oh, kumbe lile kanisa la zamani limerudi nyumbani. Lazima vile vipindi vya nyumbani virudi, watoto wapate chakula, tuendelee na ibada nyumbani, halafu tuendelee. Lazima makanisa ya nyumbani yaimarike. Bwana ndiye anayejua. Yawezekana kuendelea kwetu, anataka turudi kwenye line. Ninakuambia na bado watarudi tu kwenye line. Mwisho watajua ya kwamba yuko Bwana anayemiliki anayetawala.
Hallelujah.
Lazima ijulikane. Lazima ijulikane.
Hallelujah.
Haleluya. Ukichukua hatua za kutafuta ulinzi wa Mungu, hakika Mungu Baba wa mbinguni kukulinda lazima akulinde.
Amina.
Lazima akulinde. Hata acha. Acha. Kwa hiyo ndugu, asubuhi ya leo mimi nakuomba uongeze imani katika Kristo Yesu na uamue kuwa mtu wa maombi unaishi maisha matakatifu. Lazima uamue hivyo ili mambo mengine yaweze kutimia. Lazima ufikie hatua hiyo. Sawa na neno katika waraka wa kwanza wa Petro. Fungua pamoja nami sura ya kwanza mstari ule wa 5. Petro wa kwanza. Ukipata muda wako utasoma kuanzia kule juu. Lakini mimi nichukue tu hapo kidogo chote. Mstari wa 5. Anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Ukianza pale juu kidogo mstari wa 3 anasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na udhaifu, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate. Haleluya! Mnalindwa. Msema mnalindwa na nguvu za Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Ulipoamua kumpa Yesu maisha, kuna kitu kimefanyika ndani mwako. Hakionekani kwa macho ya nyama na damu, lakini mbele za Mungu unalindwa, unatunzwa, unashughulikiwa.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya. Imeandikwa katika Isaya. Fungua kitabu cha Isaya, Isaya 26 mstari ule wa 3.
Na 4. Biblia inasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, hii ni saa yetu sasa ya kumtumaini Bwana. Kama kuna mahali ambako sasa kama kanisa, kama watoto wa Mungu tumefikishwa ni hapa, ili saa yetu ya kumtumaini Bwana ipate kuthibitika, ili saa yetu ya kumtegemea Bwana ipate kuonekana, ili ulimwengu upate kujua ni kitu gani ambacho tumekuwa tukisema hawakielewi. Maana katika saa ya hofu na mashaka, katika saa ambayo sasa hata kukaribiana imekuwa tatizo, wapate kujua ya kwamba tunalindwa. Tunalindwa Bwana. Ona, tunalindwa. Aisee jamaa, tunalindwa. Mungu anatulinda. Nikamwambia jamaa moja, basi hata tungeona pengine hata tukikutana huko njiani tuseme huo ugonjwa unaotaja jina lake, mimi sitaki kutaja hapa. Mimi na hapa nataka kutaja jina la Yesu. Yaani labda kuna alama unatoa hivi. Yaani ikiwa hivi ndio sasa labda huyu. Alafu mimi nipite njia nyingine. Hata unashangaa hata hauonyeshi, labda imeonekana hali imekuwa tete. Wako tu wengi, wako wengi. Yawezekana hata hapa wengine tumekutana nao tu. Yawezekana, lakini tunalindwa. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Tunalindwa na yeye. Tunalindwa Bwana. Isaya anasema katika ule mstari wa 3, anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Tumaini Bwana siku zote, maana Bwana ni Yehova, mwamba wa milele. Haleluya, haleluya. Yeye ni mwamba wa milele, hatikisiki, hahamishiki, yupo, anadumu kuwa wa kuaminiwa. Huyo ndiye baba yetu na huyo ndiye Mwokozi wetu. Alishinda kifo na mauti kwa ajili yako, kwa ajili yako. Akakununua kwa damu ya thamani sana, damu ya thamani. Wakati ulikuwa bado hata hujatoka, yapata miaka 2020 iliyopita, alikuwepo akatimiza yote kama ilivyopaswa.
Amina.
Baada ya Adamu wa kwanza kukosea, Adamu wa pili, yeye alituvusha Bwana. Tumevuka, tuna ujasiri. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni wa thamani sana. Haijalishi kabila ulionayo, haijalishi rangi ulionayo, haijalishi jinsia ulionayo, mbele za Mungu wewe ni wa thamani sana.
Amina.
Mungu ana provide kila namna ya msaada kwako kuhakikisha unalindwa.
Amina.
Unapovuta hewa, unapotembea, unapokwenda huku na huku, wewe na nyumba yako.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Imeandikwa pia katika Zaburi ya 121, Zaburi ya 121 mstari wa 8. Biblia inasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo.
Haleluya.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa.
Amina.
Sema tangu sasa na hata milele. Sio tangu jana. Jana ilishapita, juzi ilishapita. Sisi tunazungumza sasa hapa tunapoonana mimi na wewe, kwa sababu kutoka hapa tunapoonana na wewe, mimi sijui dakika mbili yangu ina nini.
Amina.
Sasa neno la Bwana, ahadi ya Bwana kwako asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana anasema atakulinda tangu sasa na hata milele.
Haleluya.
Uwe mwaminifu, uyashike maagizo yake na udumu katika kutafuta uso wa Bwana. Ahadi hii itakujilia kama koti, kama nguo, nayo itakuvaa, utatembea nayo.
Haleluya.
Jamani, nasema na mtu asubuhi ya leo. Yawezekana yuko hapo asubuhi ya leo mtu. Nasema naye mtu asubuhi ya leo apate kujua Ya kwamba hii ni ahadi kwa watoto wa Mungu walioitwa kwa jina lake, walionunuliwa kwa damu yake ya thamani. Usijisikie mnyonge ukadhani ya kwamba uko peke yako, ukadhani ya kwamba uweza na afya yako ulionayo ndio inayokusaidia. Hakuna. Mkono wa Bwana Mungu, mkono wa kuume wa Mungu wetu aliye hai uko juu yako kwa nguvu isiyo ya kawaida, kukuvusha katika hayo unayopitia. Adui anasaga meno, yaani kama angeruhusiwa angejaza korona hii toka pale, yaani leo angejivuna kwenye vyombo vya habari kwamba nilienda kanisa la Ikulu, hakuna hata aliyepona, toka madhabahuni mpaka kule mlangoni, wote hoi, wako Mkonze huko wamelazwa. Lakini mkono wa Bwana wenye nguvu na wenye uwezo uliomfufua Kristo kutoka kwa wafu uko juu yako kwa namna isiyo ya kawaida, ili upate kufurahia wema wa Bwana na nguvu za Bwana na utukufu wa Bwana, ili upate kufurahia siku zako ulizopewa chini ya jua, ili miaka yako ipate kutimia kama Bwana alivyokusudia. Mkono wa Bwana uko juu yako. Hai, yaani nikikutazama hivi na kuonea wivu. Kuna watu wanalia. Jana nilikuwa naongea na mtumishi mmoja Dar es Salaam, ananiambia, mchungaji, hali ni tete Dar es Salaam kuliko wanavyozungumza. Na kuambia mimi kama mchungaji, hali ni tete, watu wanadondoka kwa sababu huu ni ugonjwa wa mapafu. Yaani mtu anajikuta baadaye anatafuta hewa kama haioni, kama mtu kampiga huku hewa, yaani hewa anaizuia hiyo, alafu anampa kidogo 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 kidogo, alafu anatupa tupa miguu anadondoka, basi ndio kaenda. Watu wanatimka wanakimbia, nani asogee? Hewa, baba yetu ndiye aliyeifanya hewa iwepo. Aliweka jua, akaweka nyota, akaweka bahari, akaweka kila alichotaka, na sisi tu wake na kondoo wa malisho yake. Kwa hiyo vyote ni vya baba yetu. Kwa hiyo nakutia moyo asubuhi ya leo, ili imani yako iongezeke na uwe mtu wa maombi zaidi na utakatifu hata kipindi hiki. Uwe mtu wa maombi zaidi na utakatifu, ili uweze kuvuta hizo nguvu za Mungu zikufunike. Usichukue hii nafasi ambayo kwa jinsi nyingine labda vipindi vinasema tufanye hiki na hiki, ukachukua kama ni nafasi ya kurelax, yani umetulia, yani ni kama unataka upoe kwa namna fulani. Hii ndiyo nafasi ya kuongeza spidi, uongeze jitihada, ili uwepo wa Bwana na nguvu za Bwana ziendelee kukukalia.
Amina, amina.
Moto ukiwa unawaka, nzi hatui, yaani hatui na ujanja wake. Si wewe na mchezo anafanya miguu huko nyuma, anafanya kwa mbele, yani kwamba mbele naweza, nyuma naweza. Atui nakwambia. Chochea jiko lako Bwana. Haleluya! Chochea jiko lako, chochea moto ulioko ndani mwako kwa maombi na kwa imani, na tukutunza utakatifu mbele za Bwana, ili nguvu za Bwana zitukalie, tuendelee kuwa hai. Wakati wao wanakuwa na shaka na hofu, sisi tuendelee kuwa hai. Nani ajuae kama saa ya Bwana iko tayari? Kama akija atukute tuko tayari, tunaishia zetu. Wabaki na magari na vitu gani wao waendelee, sisi tumeishia zetu kijumla. Basi walikuwa hapa wanalialia, wanapiga kelele hapa. Sasa tunaona tu viti tu na masipika spika yao pale, wanakuja wanashangaa. Sasa kwa hiyo watakuwa wameenda, hata tunajua basi, mpaka apate mwenye ufahamu. Yule bwana wao alisemaga siku moja atakuja kuwachukua, labda ndio wameenda. Alafu huko nje kindumbwendumbwe na kisegusegu kitakuwa kimeanza.
Amina.
Huko kutakuwa na shughuli tena. Hebu nikualike kwenye hii safari Bwana asubuhi ya leo.
Amina.
Uwe miongoni mwao watakaomlaki Bwana mawinguni. Hii iko kwenye uwezo wako, wala sio kwa jirani. Hii iko ndani mwako. Hii iko kwenye utashi wako wa kuamua kutembea na Bwana, wa kuamua kuyaishi maisha ya utakatifu, ya kuamua kuwa na maisha ya maombi. Hii iko kwenye uwezo wako. Kila mtu kwa namna yake, kwa umbo lake, kwa kimo chake, iko kwenye uwezo wako. Piga kifua, sema hii iko kwenye uwezo wako. Huku kwingine tupate tu utaratibu tunafanyaje, Lakini haya mambo yako kwenye uwezo wetu. Haleluya, haleluya, haleluya! Nazungumza na watu wanaoamua kwenda mbinguni. Nazungumza na watu walioamua kwenda mbinguni. Nazungumza na kanisa la Kristo. Nazungumza na wewe ili Bwana akuinue, akutoe mahali ulipo, umtazame Bwana katika uweza na ukuu wake. Haleluya, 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 haleluya! Kumbuka hata nikienda ya kwamba Mungu atakulinda dhidi ya ugonjwa, usikusumbue huu, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya taifa lako na kila watu duniani wanaohitaji ulinzi wa Mungu katika saa hii ya kujaribiwa kwa ulimwengu. Ulinzi wa Mungu upo, na kwa ajili yako na wengine watapitia huko huko. Au hujalisoma lile andiko linasema Bwana akikuokoa wewe na familia yako pia, ya kwamba ukiokolewa na wewe, yani mzee atapitia hapo hapo kutoka kwako ashughulike na hiyo nyumba yenu pia. Kwa hiyo wewe ni wa muhimu ili ulimwengu upate kupona, ili tunapoliitia jina la Bwana na kuomba rehema kwa ajili ya taifa, Mungu asikie, Bwana atende kitu, Mungu aweze kujitukuza, watu waweze kujua. Na ninakuambia ni pale tu, na Mungu hatafuti kundi la watu, Mungu anatafuta mtu, mtu tu atafute, hata nchi nzima ya Tanzania watu wakosekana, atokee mtu tu mmoja, kale kabinti au mama mzee tu, yeye anatafuta mtu mmoja ili aweze kuiponya hii nchi. Haleluya, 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 haleluya. Mungu atakulinda ina maana gani? Tunaposema Mungu atakulinda ina maana gani? Kwa maana ya kwamba kwanza atakataza au atazuia usipate hiyo shida ambayo ingekupata. Tunaposema Mungu atakulinda, atasimama, atazuia, atakataza usipatwe na hilo. Hilo ni jambo la kwanza. Tunaposema Mungu atakulinda ina maana gani? Jambo la pili ni kwamba ataviua virusi au kitu chochote ambacho kinaweza kuleta madhara juu ya maisha yako, kwa sababu hicho nacho ni kiumbe, lakini kwa neno la Bwana kitanyamaza tu ili uweze kulinda. Swala la tatu, ina maana gani tunaposema Mungu atakulinda? Ina maana Roho Mtakatifu atakufunulia mipango iliyopo, atakujulisha mambo yaliyopo ili usinaswe. Hata kama kuna mtego usioujua huko, safari inaweza kufa, usiende huko, ikatokea tu sababu nyingine ukwenda. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Mungu anaposema atakulinda, anajua namna gani atakapokutengeneza. Yako mengine yako nje ya uwezo, mitego ni mingi. Hata asubuhi ametega, hata kuja tu hapa ni muujiza. Hapa tu leo tumekuja hapa ibadani ni muujiza.
Hallelujah.
Hamjanielewa nilichosema. Nasema hivi, hata kuja hapa leo ulivyokuja ni muujiza.
Amen. Amen. Amen.
Ingeliwezekana kabisa ikatokea sababu usije. Uumwe, umeme ukatike, ukunyoosha jana nguo uliotamani imejikunja, yale mengine ulikuwa hujafua. Sijui, yani ingetokea tu kitu kinatokeza tu hivi. Lakini Mungu, Roho Mtakatifu atakulinda usinaswe na hili, ili upate kuvuka hapo. Ili upate kuvuka hapo. Kuna mambo yanajitokezaga mengine, yani unashangaa. Nakumbuka siku moja wakati niko kwenye mradi wa biogas, nilitoka huko vijijini, niko peke yangu, niko na gari mpya. Huyu mzee ana historia sana zangu nyingi. Siku nyingine kaa naye muulize, tuambie habari za yule mtu. Nikatoka huko, nimefika hapo Mpunguzi nyuma kidogo, tulikuwa tumenunua gari yetu pickup mpya, ndio ina kama wiki mbili sijui, mimi nimetoka nayo nimeenda huko. Nikakuta watu wamekaa pembeni, mmoja kalazwa amefunikwa gubi gubi, na hao wanne wako pembeni, ni kama wanazunguka, jambo limewazidi, wanahitaji msaada. Pale mbele nikaendelea narudi zangu ofisini. Nimefika mjini nusu saa, Haikupita muda, nasikia kuna gari imetoka kule imetekwa na watu kutoka lile eneo lile lile lililoacha. Kumbe ulikuwa ni mtego. Sasa na ile gari ya kwetu ilikuwa mpya ingekuwaje?
Hallelujah. Hallelujah.
I say, hii pointi ya tatu ni muhimu sana.
Hallelujah.
Inasema maana Roho Mtakatifu atakufunulia mipango iliyopo usinaswe. Nikatoka kwa namna ambayo sikuitegemea, nikapona kwenye shida ambayo ingenigharimu,
Ndio.
lakini ulikuwa ni mtego. Mimi sijui kwa upande wako umekutana na vitu vingapi, lakini mitego ipo, masaa 24 ipo.
Amina.
Bwana ndiye anayetuponya na hiyo mitego.
Amina, amina, amina.
Ikifika jioni usije ukafikiri ni ujanja wako. Uwe na wakati wa kumshukuru Mungu ya kwamba jioni imefika salama. Chochote chaweza kutokea,
Hallelujah, hallelujah.
chochote
Hallelujah.
vinatokeaga, yani unashindwa hata kuelewa, lakini ukiwa kwenye mpango wa Bwana, Mungu atakutetea.
Amina.
Nimalizie kwenye hiyo pointi la mfano wa mwisho.
Amina.
Siku nyingine nimetoka Jumamosi kwenye kikao kanisani, kikao kabisa, nilikuwa kwenye utumishi wa Bwana. Nikasema ngoja niende nioshe gari kwa ajili ya ibada ya kesho. Nimeondoka vizuri, nimefika barabarani, wale waoshaji wa gari wako mkono wa kulia, huku mkono wa kulia gari zinapita, mimi niko kushoto, si ndio utaratibu wetu wa Tanzania? Nikasema ngoja nikae kwanza hapa, hawa wa kulia wapite ili nipate nafasi niende. Akaja msamaria mwema na gari ya serikali akasimama kama pale, akanambia nenda tu. Ile nimetokeza tu gari ile. Nilichokiona kinachokuja huko sikuamini. Nikasema hii Yesu. Sikia hapo. Wewe dingi vipi? Hiyo ndio ajali sasa. Ukiambiwa ajali ndio hiyo. Unasikia maneno? Yaani nikabaki sielewi. Alafu nimemaliza kuniambia hivyo, linanivuta shati. Alafu hata 200 sina mfukoni. Saidie basi hospitali. Yaani ametupa maneno, alafu hata hela hana. Ananiambia nimsaidie kwenda hospitali. Nikamsogeza gari pembeni, wakanisaidia wakampakia. Sasa nikupeleke hospitali. Kwanza una leseni wewe? Hayo niachie mwenyewe, tajibu mwenyewe. Yaani ana majibu ya kukata hutaamini. Nikatoka hela sikuwa nayo, nikapita M-Pesa nikachukua 200,000. Sasa ngoja niende nazo, zingine zitanisaidia nyumbani. Nimefika hospitali. Sasa namuuliza, sasa ukifika kule hospitali itakuwa wewe, nimeshakwambia achana na hiyo, wewe niachie. Kwa hiyo tumefika hospitali, nimekaa, amepokelewa pale OPD, nimeenda nimefungua faili, nimelipia kila kitu, yuko kwenye foleni. Sasa kufika kwa daktari nimeingia naye. Daktari anamuuliza, shida gani? Umefanyaje? Huu mguu nakuuliza umefanyaje? Ameshika kalamu daktari. Nimeanguka, nilikuwa natungua papai. Nilikanyaga jiwe alafu limefyatuka. Yaani unajua nimtazama daktari nikatoka nje kwenda kuchekea nje. Sijakaa muda nikampigia kijana wangu. Tena kijana wangu yule watatu ni askari. Nikamwambia bwana, kuna bodaboda amejishughulikia kwa sana kuja. Yeye kapiga simu nyumbani kwake. Ndugu zake wanakuja na mkewe anakuja. Sasa katangulia yule kijana wangu. Amefika sasa, imekuwaje baba? Nikamweleza kile kisa, nisichukue muda. Sasa unangoja nini? Si amekuja kugonga mwenyewe. Hebu inuka twende zetu. Niambia mwanangu, Deo, ujue kwamba mimi kweli ni baba yako lakini pia ni mchungaji. Kwa hiyo ngoja tutuone kinachoendelea. Sasa nikielewa kisa nilikoanza, hiki ni kitu gani kama wewe? Akasema ah, haya bwana. Akaenda akakaa nje. Sijakaa mkewe akaja. Ndugu zake wakaja. Sasa yule mama amekuja anatembea mwendo ambao siuelewi. Kuangalia hii miguu yote kumbe haiko, na miguu ya bandia. Moyo ukaniyeyuka. Sasa Mungu wangu, vitu gani leo naona hapa? Haya. Baadaye ndugu akakuja akasema nimeshalipia hapo tayari, anaenda odini na nini. Wale ndugu akasema sasa anahitaji nyumbani kule ndio alikuwa anategemewa na nini. Nikamwambia lakini mmemuuliza ndugu yenu alichofanya? Mmemuuliza? Sasa hatujamuuliza. Muulizeni kwanza, alafu mkishamuuliza ndio mje mniambie hayo mliyotaka kuniambia. Wakaenda kumuuliza sasa, mimi ndio nimeenda kugonga gari ya yule mzee. Yule mzee akaja mpole, anaambia bwana tusamehe sana. Kwanza hata hivi tunashukuru na nini. Lakini ninataka niseme, nimalizie tu kuifupisha hiyo. Kwa hiyo niliendelea nikamhudumia.
Akatoka, nikasafiri kwenye kazi zangu za Mungu, nikasafiri kwenda Arusha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nimerudi nikasema nikamuona. Sasa simwambii tena yule mwanangu, sijamwambia, maana ile ya kwanza alikuwa mkali. Nikaenda fika kule, nimefika nyumbani kwake, hiyo hali niliyoikuta nyumbani kwake ikabidi nitoe tena 80,000 nimpe. Yaani ule moyo wa kichungaji. Sasa nikarudi baadaye, nimekaa wiki, watu wakasikia kilichonipata. Mtu mmoja tu kutoka mahali fulani, si pole. Basi bwana, nitakutumia hata hela kidogo bwana, nikupoze, sasa umepata shida. Unajua akaleta shilingi ngapi? 200,000 zile zile.
Amina. Hallelujah.
Nilikuwa nazungumza pointi ya tatu.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu hushughulika na mambo yetu, anashughulika na ulinzi, na pia kuna mambo wakati mwingine yanatutokea ni magumu sana kuyafikiri, lakini Mungu huwa katika hayo ana sababu yake.
Ndio.
Utajikuta umetoka ng'ambo ya pili.
Ndio.
Ungekutana na Musa leo ukamuuliza, angekusimulia. Walipokuwa wamefika kwenye bahari ya Shamu, huku Farao anakuja, huku mbele maji yamejaa, hakuwa na jinsi ingine,
Ndio.
hakuwa na jinsi ingine kuliko kufa huku kwa fedhea, afadhali tuende huku.
Hallelujah.
Hivi wewe na akili zinakuingia kweli? Bahari imejaa afu mnatumbukia ndani. Yaani mimi nikasema sijui ingekuwaje, ingekuwa ndio wa kanisa la leo wangeweza sasa mzee Jonas, naona hii sasa ya kwako hapana hii. Huku wewe tangulia wewe tu na rafiki yako, wewe nendeni tu nyie wenyewe, sisi tutawakuta baadaye. Hakuwa na jinsi. Kuna mambo yanatufikisha mahali hatuna jinsi, lazima tuamue kitu kigumu.
Hallelujah.
Hapa tulipofikishwa na shida hii, lazima tuamue kitu kigumu ili tuwe salama.
Amina.
Hamjanielewa ninachosema, labda nisemee upande huu. Nasema hivi, hapa tulipofika lazima tuamue kitu kigumu kama alivyoamua Musa.
Amina.
Hakuna jinsi ingine hapa, hapa ndio pana njia. Haijalishi maji, haijalishi papa, haijalishi mamba, hapa pana njia. Bwana hufanya njia mahali pasipo na njia. Mwachie Bwana ashughulike na maisha yako. Mwachie Bwana akupiganie. Mwachie Roho Mtakatifu akujulishe akupasayo ili uende salama. Usibahatishe bahatishe.
Amina, amina, amina. Amina.
Ukibahatisha, huyu jamaa ameweka mitego mingi, utanasa mahali ambako hukupategemea. Yaani pale ulipopadharau kabisa ukapaona si kitu, hapo hapo ndio mtego.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwache Roho Mtakatifu akujulishe. Jiachie mbele za Bwana. Huu ndio wakati wa imani zetu kuthibitika ya kwamba tunamwamini Bwana. Huu ndio wakati wa kumwachia Roho Mtakatifu awe na uwanja mpana, awe na uwanja mpana, atengeneze mazingira ili tutembee kifua mbele, kwa kuwa hatuendi kwa akili yetu tena, wala hatutumaini ujuzi wetu, bali Roho wa Bwana aishie ndani mwetu aweze kufanya. Haleluya, haleluya. Pointi ya nne anasema ina maana hata kama unajua hata kama ni mambo mengi chochote kitatokea, lakini mwisho wa hii pointi ya nne nasema Bwana atakuponya. Hata kama, yani hayo unayadhani dhani yote, lakini Bwana atakuponya.
Hallelujah.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Pointi ya tano, ina maana malaika watakuja kwako kukulinda na kukuokoa. Haleluya, haleluya. Wokovu ni raha sana. Kasome Biblia yako utaelewa. Bwana huachia malaika. Kila mtu ambaye anatembea vyema mbele za Bwana, anamtumaini Bwana, humpa malaika wa kwako kabisa hao. Wewe una wa kwako, mimi na wa kwangu, hakuna wivu na wewe una wa kwako. Haleluya. Wakati mwingine wawili, saa nyingine wanajiongeza wanne. Ukienda mbele katangulia, nyuma yuko, kushoto yuko. Ninakuambia tunalindwa kuliko wewe hujajua unalindwa. Haujasoma ile andiko la Bwana wanafanya kituo nyumbani kwako, malaika watakuwa hapo, wanapanda wanashuka.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya. Namba 6, Mungu atakulinda, maana yake atakupa maarifa na akili ya kukusaidia usinaswe. Akili haitakuwa yako, maarifa yatakuwa yako, ujuzi hautakuwa wako, bali Bwana ataweka ujuzi wa zaidi ndani mwako ili usinaswe, uwe na ufahamu wa kupambanua mambo.
Amina. Amina.
Haujawahi kuona tu unakutana na mtu alafu anakusalimia dada habari, halafu ghafla unajua alikokuwa anaelekea ni wapi huyo. Alafu fuata shughuli zako, kwa sababu imeshatengeneza tafsiri. Bwana anakupa akili ndani, anakupa ufahamu fulani, yaani unajua tu. Hata wengine hawasemi tu, mamacho yao ni mamacho kumchuzi, akikuangalia tu hivi unajua tu. Achana kuangaliana naye, tafuta njia yako nyingine nenda. Haleluya! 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 Asubuhi ya leo nataka tujue swala la jinsi Mungu anavyotulinda na anavyotupigania, ili tunapopita katika hii hali ambayo imeukumba ulimwengu wote, tuwe na mahali pa kusimamia, tuwe tunajua ahadi za Bwana ziko juu yetu, tuwe tunajua ya kwamba mtetezi wetu yu hai. Haleluya! Kulindwa maana yake saba, atawaponya wanaoumwa wa kwako katika mji wako, nchi yako, ili tu na wewe mteule wa Kristo uliye muombaji uwe salama. Haleluya! Hii ndio iliyomuinua mzee Jonas. Hiyo point maana ni ahadi ya Bwana, lazima atende hivyo kwao wanaomtumaini. Najua kwako iko hivyo na kwangu iko hivyo. Tunatiana moyo asubuhi ya leo tunapomtafakari Bwana na kuumega huu mkate ili tuweze kutembea kifua mbele bila shaka na hofu, tukijua mtetezi wetu yuko katika zamu yake kwa ajili ya kipindi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana ndugu yangu unahitaji ulinzi wa Mungu. Huo ulinzi unahitaji na mimi ninauhitaji. Mungu anaweza kutulinda na mabaya yote. Hakuna linaloshindikana. Fungua pamoja nami Zaburi ya 121. Mstari ule wa kwanza. Mstari unaofahamika sana. Ukisoma kutoka kule juu hiyo Zaburi kwa wakati wako utaona mambo yanapotiririka hapo, lakini nataka niseme tu na ule mstari wa 7. Anasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mabaya yote, yawe madogo yawe makubwa, yazuke leo, hajawahi kuwepo, leo ndio tunasikia, hatujawahi kusikia. Jumla ya yote, maana neno linasema yote, jumla yake kwenye hilo furushi la yote, ahadi inasema Bwana atakulinda nayo. Haleluya, haleluya! Bwana atakulinda nayo, yapande juu kama mlima, yawe mapana kiasi gani, lakini ulinzi wa Bwana u juu ya watoto wake. Hapa hapa tutalindwa. Ulinzi wa Bwana uko juu ya watoto wake. Ukikutana na akina Danieli unaweza kuwauliza. Mfalme alipowatia kwenye tanuri ya moto, akijua amemaliza biashara, akajiombea baraza lake tayari, watieni ndani hao, wasiniletee cha kuleta. Dakika kwani zilipita, anaona na mwingine yuko anatembea mle. Akasema, jamani, waziri nani, waziri mkuu nani, spika, si tulitupa vijana watatu, mbona kama naona au macho yangu ni mimi?
Haleluya.
Sasa kwani mzee unasema angalieni sawa sawa jamani, mbona mle naona mwingine kama mwana wa miungu yuko mle ndani anatembea. Haleluya! Yupo anatembea na sisi, yupo asiyetuacha sisi tusinzie, yupo anayetulinda masaa 24. Huyo ndiye mwamba wa wokovu wetu. Tembea kifua mbele ukijua unamtumaini uhai. Hatumwabudu Mungu aliye mfu, tunamwabudu Bwana, tunamwabudu yeye aliyefufuka.
Kabisa. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi shuhuda, nilipoenda Israeli mwaka fulani huko nyuma 2010, nilipofika pale walilaza mwili wa Yesu, nikaingia kwenye kile kibaraza kile, nikasema kwa hiyo hapa yupo.
Jamaa mmoja sasa nikaona watu wanaanza kuokota, mwingine anaokota kijiwe na nini. Nikamuuliza jirani, cha nini hichi? Eti nikifika kule Tanzania niwe nakumbuka nilikitoa kwenye kaburi. Sasa hiyo ibada ya mizimu mimi sifanyi bwana. Sasa jiwe la kaburini la nini tena mpaka huko? Hili likusaidie nini? Wewe wakati mwenyewe hata hayupo hapa, wewe uchukua jiwe la nini? Yaani watu wana maimani mengine sijui yanazukaga wapi. Ndio maana Bwana anakazana kutulinda sasa. Yaani hapa ukiachiwa tu dakika mbili umelianzisha tu la kwako. Haleluya! Roho Mtakatifu ni mzuri mno. Anatulinda. Unalindwa na nguvu za Mungu. Mapotofu ni mengi, yako mengi kabisa, lakini Mungu anatulinda. Yaani wewe mtu hayupo, alishafufuka. Hapa tu ni mahali wamepaacha, wanapatunza kwa ajili tu watu wawe wanathibitisha wanachoomba kama kumbukumbu. Wewe umenisaidia neno zuri. Lakini nikashangaa watu wameingia, alafu hofu imewashika, alafu kila mtu anabandua kwenye ukuta. Yaani nikaona labda mimi sielewi, kuna jambo wenzangu wamepewa maelekezo ya humu ndani, mimi ndio sikusikia. Lakini sasa mmoja sasa akawa mwazi, akawa mimi nachukua hiki kipande alafu niende nyumbani nikaweke nyumbani. Cha nini? Wewe unajua hili ni kaburi. Alafu unatafuta matatizo ya makaburi. Yaani wewe ukachukua udongo wa makaburi unaleta nyumbani. Nikamwambia kama ndio hivyo basi bana, mimi sichukui. Lakini ilikuwa rahisi tu kunihamisha kwenye uwezo wangu, na mimi ningesema mimi nikachukua. Nikasema sasa cha nini? Na sasa ukikileta nyumbani si unaona utakapokuwa unakituza. Mama akifagia tu, wewe nimesema pale kwenye ile kona usiende. Maana sija akafagia kwa kuta katoa ile jiwe na nini kundani kipande cha nini. Kanaanza ka ibada kingine. Jamani tunalindwa. Haleluya, tunalindwa jamani. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24. Siko mbali sana na kumaliza somo langu. Hapa bana tunaweza kukesha. Roho Mtakatifu nisaidie kutoka kwenye hii madhabahu. Maana ninavyoona. Hey. Mwanzo 28 mstari wa 15. Wa 15. Ukisoma kuanzia kule juu 10 ndio utapenda kilichoandikwa hapo, lakini ngoja tu nikumegee kipande hapo. Nikutie shauku, ukienda nyumbani anzia kule juu 10. Biblia inasema, natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Hii ni habari ya Yakobo aliyetoka Beersheba kwenda Harani. Alifika mahali fulani akiwa anatembea na uchovu, akaona apumzike, akachukua jiwe akatengeneza mto akalala. Nikampiga hesabu nikasema, hivi unaweza kuchukua jiwe na ugumu wake alafu unaweka kitu unalala? Lakini jamaa alilala. Mwambie jirani yako, jamaa alilala. Ghafla akiwa amelala pale, akaona ngazi imetoka pale chini hapo imeishilizia kule juu. Hapo anaona malaika wanapanda wanashuka pale kwako, wanapanda, yuko kwenye ndoto anaona. Jamaa alipokurupuka, ndoto ile inapita. Sasa inawezekana hapa ni mlango wa mbinguni. Alafu ghafla anasikia sauti. Wewe sikiliza hiyo sauti. Yaani kama ndio wewe unatoka nduki hapo. Sikiliza hiyo sauti ilipotokea. Yaani wakati anataharuki hayo yote, kaamka, sikiliza kilichotokea. Anasema akaota ndoto na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake. Kuanzia mstari wa 12, tena tazama malaika wa Bwana wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake, na tazama Bwana amesimama juu yake. Akasema, mwambie jirani yako, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilaliao nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amina.
Yaani sauti, haoni mtu, halafu sauti nzito. Siku moja nikiwa bado kijana, kapanya kaliingiaga chumbani kwangu, niko kijana najitegemea. Nilitetemeka usiku. Nikasema kitu gani kinatembea? Ilikuja kwenye nyumbani, nikatupa shuka. Sasa huyu anasikia Mtu hamuoni, sauti nzito inamueleza yampasayo. Unategemea hali ilikuwaje? Hajawahi kusikia, hajawahi kusikia. Haleluya, haleluya. Kanisa la Kikuyu, hapa ndio mahali kuna jiwe letu, hapa ndio tunapoweka vichwa vyetu, hapa ndipo tumepatenga Bwana aseme na sisi, hapa ndipo tuone ngazi ikipanda na kushuka, Bwana akitushuhudiza yatupasayo ili tutembee kifua mbele. Hapa ndiko kuna jiwe. Sasa atokee mmoja wetu hataki kulalia jiwe, maana umezoea mtu wa nyumbani kwako, wa hapa ni mgumu, ukishuka ni mgumu, unakutengeneza, unakupuruni, unakupeleka kushoto kulia ili unyoke sawa sawa, alafu msikie Bwana akisema mahali hapa. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Nazungumza na Yakobo wa hapa asubuhi ya leo. Haijalishi mwanamke au mwanaume, lakini Bwana yuko apate kukueleza yakupasayo, maana hiyo njia unayoiendea huijui, yeye ndiye anayejua, naye anahitaji uwe salama. Anasema ulinzi wake uko pamoja na wewe hata siku zote za maisha yako, hata milele. Yeye ni Mungu, aseme uongo kama mwanadamu, ameahidi kukulinda. Unasemaje asubuhi ya leo? Bwana ameahidi kukulinda. Unamwambiaje asubuhi ya leo? Bwana amesema atakulinda. Ningeenda kwa Mama Jona akanipa maziwa, ningemwambia asante mama, nashukuru. Bwana anasema atakulinda. Una usemi gani asubuhi ya leo kwake? Una jambo gani unamwambia asubuhi ya leo? Yeye ameahidi kukulinda. Lazima uwe na kitu cha kusema mbele za Bwana kwa ajili yako na kwa ajili ya ukoo wako na kwa ajili ya ndugu zako na jamaa zako, kwa ajili ya mji wako na kwa ajili ya taifa lako na kwa ajili ya watu wote ulimwenguni kote. Mungu anatafuta mtu mmoja leo asubuhi atakayesimama aseme kitu ili Mungu apate kutenda. Na mtu huyo ni wewe, ni mimi, ni wewe, ni mimi. Bwana anahitaji kusikia kitu, maana Bwana yupo kazini apate kutenda. Andiko la mwisho, Isaya 42 mstari ule wa 6. Isaya 42:6. Nashawishika nianze pale juu ili mpate sawa sawa. Fungua pamoja nami. Nianze. Anasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hautavunja, wala utambi utokao moshi hautazima. Atatokeza hukumuni kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani na visiwa vitangojea sheria yake. Mstari ninaotaka kusimamia hapa wa 6, nimalizie wa 5. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Mwambie jirani yako Mungu anena. Sasa sio mimi tena, mwambie Mungu anena. Yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika kwa mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Hayo ni maneno ya Mungu na ni ahadi kwako asubuhi ya leo. Mungu anahakikisha kukulinda. Amesema yeye. Nimerudia na Biblia yako imeandikwa hivyo, sio mimi. Kwa hiyo uwe na uhakika ya kwamba ulinzi wa Mungu upo. Ni wewe kujisogeza, ni wewe kujiachilia mikononi mwake, ni wewe kusema Bwana, niko mahali hapa, ili Mungu afanye alilolikusudia. Maana yako ya Mungu na yako ya kwako. Ulinzi una Mungu, lakini wewe una hatua ya kufanya ili ulinzi huo upate kukamilika kwenye maisha yako, upate kufanya kazi kwenye maisha yako. Kumbuka, wala usisahau hata siku moja ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Dhambi na Mungu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama tukidumu katika utakatifu na kutembea katika njia za Bwana kwa ukamilifu, uwe na uhakika ulinzi Wa Bwana uko pamoja na wewe.
Amina. Amina.
Shaka na hofu ya dunia na kelele za dunia zitapita mbali na wewe, kwa kuwa mkono wa Bwana utakuwa pamoja nawe usiku na mchana, masaa 24, wala halitapungua neno lolote, kwa kuwa ni ahadi ya Bwana, amesema mwenyewe, wala si maneno yangu. Nami nimeleta tu yale aliyoweka kinywani mwangu ili niyalete mbele zako, ndugu yangu mpendwa ulioko asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu ameahidi kukulinda, Mungu ameahidi kukuponya, Mungu ameahidi kukuhifadhi, Mungu amekugharamia kwa gharama nyingi. Yeye gharama yake kukulinda hata umalize mwendo salama, umalize salama, ukakae naye milele, maana ulinzi ni wake. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes, yes, yes. Mwambie Mungu kile unachotaka afanye. Kumbuka mtaji wa kwanza kwenda mbele za Mungu afanye ni toba. Halafu mwambie Mungu unachotaka. Ahadi ya Mungu iko juu yako kuliko jinsi unavyofikiri. Hata hapa ni kwa sababu ya muda tu, maandiko mengine tumeacha, lakini ahadi ya Mungu iko pale pale juu yao walioitwa kwa jina lake. Hauko mahali hapa kanisani kwa bahati mbaya. Wako watu wengi tu hawamjui, na waliosikia habari zake walizipuuza, na wamebaki kwenye dini zao, wengine wamebaki kwenye taratibu zao. Lakini kwa nini wewe na mimi? Kwa nini? Mungu hana hasara, wakipotea wote hana hasara. Anamtazama mtu mmoja aliyekubali kumpa Yesu maisha yake. Tazama siku zako na miaka yako, tengeneza mambo yakae sawa. Bado nafasi finyu unayo, hatujui dakika iliyoko mbele yetu. Mungu anatutazama sasa na hata milele. Hatutazami ya jana, ya jana yamepita. Wala adui asikuhukumu kwa mambo uliyokosa zamani, wala asikuletee picha za zamani. Mwambie hiyo ni injili mfu ya zamani, haya ni matendo mafu ya zamani, yalipita, nilikuwaga hivyo, lakini sio sasa. Tazame Mungu kwa namna ya tofauti. Hebu fungua kinywa chako useme kitu mbele za Bwana. Jiachie kwa dakika hizi chache, kana kwamba hazipo zingine, na mtu angekwambia baada ya hizi hautakuwepo hapo, umeenda. Unamwambia nini Yesu? Mweleze Bwana. Ameahidi kukulinda, ameahidi kukuhifadhi. Ulimwengu unapotetemeka na shida ya kitu ambacho kimeujia ulimwengu, lakini wewe kama mwana wa Mungu uliyenunuliwa kwa gharama kubwa ya uhai wa mtu salamani, una nini cha kusema? Unamshawishi nini Mungu asubuhi ya leo? Maana asubuhi ya leo yuko tu kwenye makanisa mengi, kila mahali kaenda. Sisi tunasema nini kwetu leo asubuhi? Ili aache huko aje kwanza hapa, alafu ataenda huko tena. Anamtafuta tu mtu mmoja katikati yetu ambaye ana kitu cha kusema, ili Mungu aachilie ulinzi kwa ajili yake na kwa ajili yetu pia. Huyo tu mmoja aliyeko hapa kwetu. Kwa nini nisiwe mimi usiwe wewe? Ili aseme kitu, ili na sisi wengine tuingieje umo umo, tuponye leo, ili na familia zetu umo umo, na jamaa zetu umo umo, na mkoa wetu umo umo, na nchi yetu umo umo. Wako watu wengine wako Mkonzi, hawana jinsi, wameshaingia kule. Tunasema nini asubuhi ya leo? Neno lako moja tu lenye nguvu litasababisha kitu. Kama pepo tunawaambiaga hapa madhabahuni, kaka nenda, achana na huyu mtu, anatii mamlaka, anaenda. Hiyo mamlaka iko ndani mwako, huo uwezo uko ndani mwako. Biblia inasema tutakanyaga nge na nyoka na wala hakutakuwa na kitu kitakachotudhuru. Hiyo nguvu iko ndani mwako. Wacha ilipuke, wacha itende jambo asubuhi ya leo, ili tuwe salama. Ni saa yetu ya kusimama katika zamu yetu, wala usimtegemee mtu mwingine, wala usitegemee maombi ya mtu mwingine. Kinywa chako ukitamka kitu, na Bwana yuko tayari kutenda. Tuombe. Hallelujah. Sogea mbele za Bwana, mpazie Bwana sauti, usimwangalie wa kushoto wala kulia. Baba, katika jina la Yesu.